Niwaombe sana Wanailala, zoezi la usafi sio la mwisho wa mwezi, zoezi la usafi ni la kila siku. Tuhakikishe kabla ya kufanya biashara, hasa wale wa maeneo ya Kariakoo, tunapokuja kwenye maeneo yetu ya kufanyia biashara, kitu cha kwanza kufanya kila siku ni kufanya usafi, na baada ya hapo utaendelea na biashara. Tumeshuhudia taka, maji machafu yakiwa yametwama wala hayatembei. Hii ni kutokana na utupaji taka ovyo. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote, wakubwa na wadogo, kuhakikisha kwamba kwenye maeneo tunayofanya biashara hatutupi taka ovyo. Tuwe na vifaa vya kukusanyia taka. Tayari tumeshasambaza dustbin za kutupa taka kwenye maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na hasa hasa tumeelekeza dustbin hizo kwenye vituo vyetu vya daradara. Lakini kwenye maeneo yote ya biashara, wafanyabiashara wote, nitoe wito na agizo kwamba tuhakikishe kwenye maeneo hayo ya kufanyia biashara tunaweka dustbin. Unapokuwa unataka za aina yoyote unaweka kwenye dustbin, na mwisho wa siku unapeleka kwenye dustbin zetu kubwa. Kwa niwaombe tena kwa mara nyingine wataalamu wetu, maafisa mazingira, maafisa afya, lakini mainjinia, maafisa mipango miji, watendaji wa kata na mitaa, tuhakikishe tunasimamia swala zima la usafi kwenye maeneo yote tuliyopewa majukumu ya kusimamia. Na hili zoezi kama nilivyosema ni endelevu, hatulali hatupoi. Zoezi hili litafanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sasa tunaenda kuweka kampuni maalum itakayokuwa ina wataalamu wake wanapita kila kona kuangalia kama utaonekana unatupa takataka ovyo, utachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu hatuwezi kuwa tunarudi tunafanya usafi, tukirudi Jumamosi nyingine ya mwisho wa mwezi tunakuta azifu hatukufanya usafi. Na hii inaenda sambamba na vyombo vyote vya usafiri, ziwe daradara, ziwe bajaji, ziwe pikipiki, abiria wote na watumiaji wote wa vyombo vya usafiri, tuhakikishe tuwapo kwenye vyombo vya usafiri hatutupi taka ovyo, kwa sababu sasa tunaenda kusimamia sheria zetu za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Ukikamata unatupa taka, faini yake sio chini ya 300,000 na izidi milioni 1. Kwa hiyo utaona kwamba kama unayo pesa ambayo wewe unataka kulipa faini, sasa ufanye hivyo. Tusingependa mji wetu kila